Tazama malalamiko ambayo asilimia kubwa wanalalamika ni kwamba upande wa mwenyekiti ambaye ni Murtaza Mangungu ananyoshewa kidole sana kwamba kuwakwepa wanachama ambao wao ndio wamempa dhamana ya kwenda kuwasemea sasa kwenye mikutano ya bodi ya wakurugenzi ambapo yeye ndio atakuwa mwakilishi, lakini wanasema kwamba kuna namna kawasariti kwamba kila kitu kilichokuwa kinakuja yeye alikuwa anakubali tu mradi liende. Hivi ni kweli Mangungu kawasariti kwa mujibu wa wanachama wanavyosema au ni watu tu na hisia zao kama ulivyozungumza kwamba kila mtu ana la kwake?
Klabu yoyote au chama chochote au hata shirikisho la mpira wa miguu inaendeshwa kwa mujibu wa misingi iliyowekwa. Klabu ya Simba inaendeshwa kwa katiba. Kwa mfano sasa hivi sasa pale juu kuna bodi, kuna mwenyekiti na mwenyekiti ni sehemu ya mjumbe kwenye bodi. Kwa hiyo chochote kinachoamuliwa kinaamuliwa na watu wengi. Bodi sio mtu mmoja. Bodi ni watu wengi. Kwa hiyo suala la kusema wanachama wamebadilika, inawezekana wanawapiga chenga. Kuna kitu kimoja kinaitwa haiba au kuna yani tu kuna mtu fulani tu, kwa mfano namna ambavyo anaongoza unaweza ukawa unamhisi huyu. Kwa mfano kwa watu wengi wanasema kwamba Mangungu alikuwa ni mtu wa kufungua kikao na kufunga. Inawezekana kwa sababu alivyokuwa mpole watu wanamchukulia hivyo, lakini inawezekana hayuko hivyo kwa sababu hata mkutano mkuu huu ni mkutano wa kawaida wa mwaka, anauendeshaje? Anaangalia kwenye katiba yake inamtaka majukumu yake ni nini kama mwenyekiti. Na nimesikia kwamba kuna vifungu ambavyo vinamlinda mwenyekiti kama mwenyekiti, si Mangungu. Yani kile kiti cha klabu ya Simba kimetengenezwa sheria, kinalindwa vizuri, kwa sababu huwezi kujua anakuja kesho nani. Sawa sawa, eh? Na kama wanachama wameridhia, wamepiga kura kwa wingi wao, maana yake haya mengine yatabaki kuwa maneno. Mimi nafikiri tu focus mbele, kwa sababu hizi timu ni za mioyo ya watu, na mioyo ya watu iko kwenye nini? Iko kwenye kupata timu bora, kupata matokeo bora, kupata ushindi, lakini pia tuione ikiwakilisha nchi kwenye uwanda mpana, kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Siku moja tucheze fainali na tuwe mabingwa kwenye engo hiyo. Kwa hiyo mashabiki watafurahi zaidi. Nafikiri tunauelewa tofauti tofauti wa mashabiki.
Sawa, tukirudi kwenye ishu nyingine ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye mkutano ni ishu ya mapato na matumizi, halafu na bajeti ya msimu 2023 2024. Mapato na matumizi kwa ukipiga bajeti nzima ya msimu uliopita walisema ni bilioni 15. Mafanikio ndio kama yale kila mtu aliyaona kwamba kombe ya ngao ya jamii, ngao ya jamii kwa upande wa wasichana na kutoa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika na mengine kama vile ambavyo tumeyatazama. Simba kwa hali ilivyo, mtazamo na mapokeo ya watu imekuwa ni tofauti kwamba Simba kuna namna ambavyo wamejaribu kupindisha bajeti na makadirio yote. Simba ikutegemea kuishi kwenye mazingira yale. Watu wakajaji kuhusu pengine kiasi cha mwekezaji ambaye alisema kuna kipindi nyuma alikuwa anasema ameweka zaidi ya shilingi bilioni 20, lakini jana imesemekana bilioni 2. Hebu kwanza tuambie, watu wanahitaji kuwa na wasiwasi na kiasi cha fedha ambacho kimetajwa kama bajeti ya mwaka ya Simba, au watu waamini kwamba ndo kiasi ambacho kilikusanywa kutokana na ukubwa wa Simba ambao uko nao sasa hivi?
Katika maisha ya binadamu wanasema wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni akili, na binadamu tumeumbwa tuko hivyo, tunakuwa na mashaka mashaka. Hilo la kwanza, lakini la pili, mahesabu yale yanakaguliwa mpaka unapopeleka mbele ya wanachama, mahesabu ile imefanyiwa auditing. Kama imefanyiwa auditing, maana yake sisi wengine wa nje hatutakuwa na room yoyote ya kuchallenge. Labda kama kuna kitu kimewekwa pale kwenye budget au kwenye matumizi ambayo mtu anaifahamu, lakini kwa sababu sisi watu wa nje, Issue ya mahesabu ni ya kitaalam, sio ni ya kiuhasibu, yani ni sawa na una challenge issue ya kisheria. Anatakiwa wewe unaweza kuwa na challenge kwa nje, lakini mwanasheria anajua hii imekaa 1 2 3. Kwa hiyo nafikiri issue ya kimahesabu, na kama ni mahesabu ambayo imekaguliwa na kwenye kikao kulikuwa na viongozi wa serikali, kwa hiyo hauwezi kuweka mezani mahesabu ambayo hayako vizuri. Kwa hiyo nafikiri hilo la mahesabu tuachie wenyewe.
Kwa upande wa mafanikio, wana Simba inabidi wakubaliane nayo au kuna namna wanahitaji tena kuwauliza viongozi?
Simba imepiga hatua kubwa sana kwenye eneo hilo, sio Simba tu. Simba na Yanga zimepiga hatua kubwa sana. Msimu uliopita Yanga alishiriki fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, achilia mbali kwamba kwenye aggregate hawakushinda kwenye aggregate, lakini imepiga hatua. Yaani unaweka Tanzania alafu unaweka na yani maana yake sisi kwenye nchi mbili ama kwenye story ya siku sisi tulikuwepo kati ya nchi ya 50 na sawa sawa. Kwa hiyo ukija kwenye engo ya Simba, Simba mara 4 imeshashiriki hatua ya robo finali barani Afrika. Mafanikio makubwa sana ndani ya 2018, 19, 19, 20, 20, 21, 20, 20. Yani hapa miaka hivi ya katikati imepiga hatua kubwa sana. Na nafikiri mashabiki wa Simba ambacho kinachotakiwa ni kuongeza uweledi. Katika maisha ya kawaida unavyoendelea kupiga hatua, unatakiwa ubadilishe hata karakta yako fulani. Yaani kuna tabia fulani ambayo tabia ambayo inazuia maendeleo yasiende, inabidi uiweke pembeni, ukubali. Kwa mfano kuna CEO kwenye timu, sisi wengine tunabaki kuwa wapiga piga makofi, sisi wengine tunabaki kuwa kusherehesha nje, kwa maana mashabiki. Sawa sawa, eh? Lengo ni nini? Timu ndani. Kwa mfano kuna kipindi Barbara alikuwa CEO wa klabu ya Simba, alikuwa anaonekana mwanadada huyu da, watu walikuwa na mashaka, lakini baadaye wakaona mafanikio, anapambana, anazishinda timu kubwa kubwa, ikaonekana kumbe CEO ni akili, sio jinsia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wanachotakiwa kufanya ni kwamba wafikie suala la namna ya kushindana na Wydad, namna ya kushindana na Al Ahly, namna ya kushindana na Mamelodi, namna ya kushindana na Kaizer Chiefs, namna ya kushindana na TP Mazembe. Kwamba yani ikija issue kama hiyo, mechi kama hizo sio ya kutetemeka tena. Ni kwamba hawa ni bato kwa bato, na wanasema katika maisha ya kawaida kuna uchumi, hata ya kwako maisha yako ya kawaida kuna uchumi, kuna security. Yani uchumi na ulinzi. Ukishakuwa na uchumi unaweza kufanya chochote. Unaweza ukasoma shule nzuri mtoto wako, anaweza ukaendesha usafiri mzuri. Ukiwa na uchumi unaweza ukafanya chochote. Sasa ukishakuwa na uchumi unatakiwa wakulinde sasa watu kwamba bana nisizurike. Sawa sawa, eh? Haya maendeleo ninayofanya kupitia uchumi wangu mzuri nilio nayo, watu wa pembeni wenye roho mbaya wasinidhuru. Kwa hiyo nikija kwenye aspect ya Simba, watafute uwekezaji, watengeneze brandi, wahakikishe kwamba brandi ya Simba watu wanakuja kuwekeza. Ukishakuwa na uchumi, Al Ahly wenyewe watakuogopa kwa sababu unashindana hata sokoni kwenye wachezaji. Sawa sawa, kwenye usajili. Na itafika mahali nasema sasa jamani, naombeni watu wa fair, wale wa fair, financial fair play, sisi tulindwe kama Simba. Naona watu wanataka kutuchezea rafu hapa, maana yake umeshafika kwenye vitu viwili strong kabisa, na linawezekana. Kama tulikuwa kwenye 20, 30 huko mpaka 80 miaka ya nyuma huko Simba, leo hii unazungumzia namba 7. Yaani ukitaja nchi, kwa sababu kwenye hizo namba 7 kuna timu ambazo zimeingia ingia, inawezekana Misri imeingiza wawili au Morocco imeingiza wawili. Kwa hiyo ukitaja nchi 5 zenye timu bora barani Afrika, unaweza ukaitaja Tanzania pia ipo. Kwa hiyo nafikiri mashabiki waangalie data, waangalie statistic. Tunaposema hawa hawafanyi vizuri, je, kuna mantiki ndani yake? Ni kweli kuwashtua kwa maana wasibweteke ni muhimu, na ndio mpira wenyewe. Mpira wenyewe mbwembwe nyingi.